Hapo Waziri, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kitengo cha kodi imetoa siku 14 kwa kituo cha uwekezaji cha EPZA kulipa kiasi cha shilingi milioni 144 ikiwa ni ucheleweshwaji wa ulipaji kodi ya ardhi kupitia kiwanja cha Block B chenye ukubwa wa ekari 24 kilichopo Mabibo jijini Dar es Salaam.
Hatua hiyo imefuatia kupitia operesheni maalum ya kuwakamata wadaiwa sugu wa kodi ya pango la ardhi, ambapo taasisi za umma, makampuni binafsi zaidi ya 5,000 yamepatiwa notisi ya kulipa madeni yao, huku zaidi ya bilioni 20 zikitarajiwa kukusanywa. Katika operesheni hiyo, madalali wa mahakama kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi wamefika katika taasisi mbalimbali ikiwemo ya Mohammed Enterprise, Lamada Hoteli pamoja na kituo cha EZPA, ambapo katika operesheni hiyo walikutana na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Karibishwa, then tunakwenda kwenye maongezi. Hajakaribishwa. Protokoli za serikali nazijua huyu mtu, wale wa serikali kwake kwanza.
Aidha, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Yamungu Kiandabila amesema zoezi hilo ni endelevu, hivyo kila mtu mwenye kumiliki kiwanja anatakiwa kulipa kodi kwa muda mwafaka kama sheria inavyosema.
Tunawakumbusha wananchi wetu, wananchi ambao wamebahatika kuwa na hii ardhi walipe kodi.
Msingi tuko hapa katika operesheni maalum ambayo haina muda wa kuisha ya kufuatilia wale wadaiwa sugu wote wa madeni ya kodi za ardhi katika nchi hii ya Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.